Kila sababu ya kumshukuru Mwenyezi Mungu kunijalia afya njema na kunipa nafasi ya kuzungumza haya machache nikiwa katika jiji la Dar es Salaam. Ni desturi yangu, ni kawaida yangu kuanza na kumshukuru Mungu kutokana na yale ninayoyaona, yale ninayoyafanya. Kama mtu ambaye najitambua, natambua nachofanya, nafanya nachojua, na kila sababu ya kuanza na kumshukuru Mungu. Nimewasili majira kadhaa katika jiji la Dar es Salaam ambapo ndio ninapoishi. Nikakutana na kijana mmoja ambaye ni mtu wangu wa karibu, na yeye ndo amebeba taswira ya mazungumzo yangu ya leo katika jiji la Dar es Salaam. Ananiambia, T.R.Msigwa, kwanza huwa usomi comment, hilo la kwanza, lakini la pili hutaki kutueleza mafanikio na changamoto na wapi unaelekea. Wewe umejikita sana kwenye siasa. Sidhani kama nilimjibu. Nilitarajia nitakapokuwa na mazungumzo ninaweza nikapata fursa ya kumjibu vizuri kwa nia njema kabisa, kwa sababu mimi na yeye tunaambiana pasipo shaka yoyote, kwa sababu ni mtu ambaye ni kijana wangu. Kwa lugha nyingine, mtu akisikia huyu kijana wa Msigwa ni rahisi kulielewa hilo. Lakini ni vyema ukatambua au wakatambua, kwa sababu swali linaweza likawa linawakilisha mawazo ya watu wengine. T.R.Msigwa si mfanyabiashara kabisa. Mfanyabiashara anaelezea changamoto za namna alivyopata mtaji, namna anavyoendesha biashara yake, namna anavyopata faida, namna anavyopata hasara. Kwa lugha nyingine, T.R.Msigwa ni mvumbuzi wa dawa ya 4A9. T.R.Msigwa anatoa huduma kwa watu waliokata tamaa katika safari ya maisha, watu wanaokutana na changamoto nyingi. Kama leo nimekutana na audio ya dada yangu wa Kigoma, anasema, T.R.Msigwa, naomba unisaidie. Nimejikuta naanza mahusiano na mtu ambaye kaniambukiza, ye kakimbilia South Africa, na mimi nimepata kazi Omani ya ndani, lakini sharti lazima nipimwe. Nawezaje kupimwa au nawezaje kwenda kutafuta maisha wakati mimi ni mgonjwa? Na mimi T.R.Msigwa sina pesa ya kukupa, naomba msaada wako. Sasa utakapomsaidia mtu wa namna hii, maana yake hukufanya naye biashara, hata kama kuna watu wanatakiwa watoe gharama kwa kuifanya hiyo huduma iendelee, lakini ni tofauti na biashara. Biashara ni hospitali fulani iko sehemu fulani, kapelekwa mtu wa imani yao ambaye huko nyuma akichanga michango kutokana na imani yake. Waliokusanya michango hiyo wakajenga hospitali au wakaendeleza hospitali. Alivyougua mtu huyo kwenda kwenye hospitali ile akakataliwa huduma, kwa kuwa ile ni biashara. Hawakukumbuka namna gani muumini huyu alikuwa akichangia na ametufanya ni miongoni mwa sisi kufikia hapa. Hilo hawakulikumbuka kwa sababu wako katika utaratibu wa biashara. Ingelikuwa si T.R.Msigwa kuona namna gani anamsaidia mama yule kuondokana na changamoto zile, mama yule angekuwa ni mgeni wa nani? Hilo ni jambo lipo. Kwa hiyo nimependa nianze na utangulizi huu Kwa kipindi hichi ambacho nimeanza kuzungumza katika mitandao ya kijamii live, pasipo huko nyuma tulikuwa tunatuma kutokana na nilikuwa mbali na wafanyakazi wenzangu. Kwa nimependa kuiweka hiyo ili mtu mwenye mawazo kama hayo aweze kujua Msigwa anachofanya ni kitu fulani. Lakini alikuja mtu rafiki yangu, yeye ana itikadi Indonesia kuna dawa na branch yao iko Mwenge pale. Akataka mimi nikathibitishe hilo. Nikamwambia, ndugu yangu, hakuna kinachofanyika nchini hapa kwa 90% nisijue, hasa katika masuala haya ya mambo ya matibabu, kwa sababu nina marafiki wengi wako kwenye baadhi ya mifumo. Mimi nimechangia mawazo yangu kwao kwa maana kuimarisha afya zao. Akasema nataka ufanye hivyo. Unajua tena Msukuma akiwa na hela akili yake inavyokuwa. Nikafanya hivyo. Dozi moja ilikuwa inauzwa 1,300,000, ni dawa ya kutumia mwezi mmoja na wiki moja. Tukanunua dawa zile, ndugu yangu akatumia. Mimi ndo nilikwenda njia kama unaenda Palm Beach, mkono wa kulia kuna sehemu ya maabara, si ningependa kuitaja jina. Nikalipa shilingi 500,000 na risiti zake mpaka leo ninazo. Lakini nilimshauri kwa kuwa nilikuwa nafanya kwa shindikizo, kwa sababu yeye ana hela sana. Ni rafiki yangu, tena urafiki umeenda mbali mpaka tunaitana ndugu. Akatumia urafiki ule na pesa zile, mimi nikamwambia tunapoteza. Akanambia hapana, fanya tuone. Tukachukua damu yake, tukamwita daktari akachomoa damu. Chupa la kwanza tukaandika namba fulani, chupa la pili tukaandika namba fulani. Nikaenda nikalipa. Nilivyolipa nikapewa risiti, tutatumiwa majibu yetu kwa njia ya email. CD4 ziliongezeka 10, 1,000,000 na laki kadhaa, tukapata CD4 10. Lakini yeye baada ya hapo akaniambia mimi naenda huko huko kwao. Akaenda. Na haya akanieleza yeye. La kwanza nilifanya mimi hapa Tanzania, ili la huko akanieleza yeye. Risiti imekwenda zaidi ya milioni 100. Hakuna kilichopatikana hata kimoja. Akarudi kwa Msigwa, akasema sasa Msigwa kwako stoki. Ninakuonesha namna gani tunavyoshiriki kuleta matumaini mapya kwa baadhi ya ndugu zetu, na kuonesha namna gani tunavyoshiriki kuimarisha nguvu kazi ya taifa letu. Hii ndo kazi ya T.R.Msigwa. Kuna vijana, natumia vijana kwa lugha tu msamiati, lakini watu wangu wa karibu. Mmoja nilimshukuru, alikuwa hataki nikataja na jina lake kutokana nilichokifanya kwake hana cha kufanya. Amepoteza pesa nyingi kweli kweli kwa mistari miwili tu, lakini ukimtizama tabasamu yake, afya yake, huna sababu ya kuamini kama mtu huyu ana mistari miwili. Kila anaposikia anakwenda. Hapa nilipo leo, hapa ninapoishi, 90% ni mkono wake. Na nikamuuliza kwa nini unafanya hivi? Akanambia mimi nina uwezo, nateseka hivi, natafuta jawabu hivi. Wenzangu wasiokuwa na uwezo wanaishi kwenye mazingira gani? Lazima Sababu Mungu katupa tuhakikishe unasimama vyema kwa faida ya watu. Na hata moja ya sababu ya mimi kwenda katika falme hizo ni kunitunukia zawadi ambayo aliniambia nitakupa baada ya kuona nilichokuwa nacho. Na sikufanya chochote kingine zaidi ya kuondoa ule mstari mmoja na kuacha mstari mmoja. Lakini alihangaika, akaniambia sasa bwana, narudi kwa T.R.Msigwa. Tukaweza kutoa huo mstari. Na hii ndio changamoto, yani ndio tija na faida ya huduma kuliko biashara. Wanakuja watu wengi hapa kabisa hawana chochote. Na Mungu shahidi, si hatuna maana ya kuwadharau au kuwadhalilisha, la. Na hakuna jina tulishawahi kulitoa linaonesha mtu huyu tumemsaidia kitu fulani. Hapana. Kwa sababu tunaamini ukimstiri mtu na Mungu atakustiri. Hiyo ni moja ya imani yangu. Kwa hiyo nilikuwa nafafanua swali niloulizwa leo na ndugu yangu, rafiki yangu, kijana wangu ambaye amenipokea na maswali hayo. Na yeye ni muumini mkubwa sana wa T.R.Msigwa. Kuna vitu ananiambia mimi sivishavisahau kabisa, lakini yeye ananikumbusha. Kwa jibu lako na jibu la hao ni hilo. Kutaja unachostahiki kutaja, sio kila linalostahiki kutajwa linatakiwa litajwe. Ndiyo maana ikaja historia ya Yusuf. Yusuf alipata ndoto akamwadisia mzazi wake. Mzazi wake akamkataza kuwaambia ndugu zake. Kwa miaka michache aliyokuwa nao Yusuf, aliwaambia ndugu zake. Wakamfanyia hujuma, kumtesa, na hatimaye historia ya Yusuf hakuna asiyojua. Naonesha mfano tu. Kwa hiyo hichi ninachokifanya, huwezi kuamini vita ninayopigwa. Kama nauza unga hivi au nauza madawa ya kulevya, tokea tupate uhuru wa Tanzania hadi leo hakuna, nasema kinywa kipana, nikijua nachosema na ninasema nachojua. Tokea aje Babu wa Loliondo, tokea siwa watu wengi wamepita katika taifa hili katika safari ya miaka 40, hakuna hata mmoja akiwa upande wa wanasayansi, akiwa upande sio wanasayansi. Tena wanasayansi kuna wengine majina yao tupendi kuyataja, walianzisha chanjo na waliopata chanjo hiyo wakagundulika na VVU na wakashinda kuwasaidia. Aliowasaidia ni T.R.Msigwa. Watu wa namna hii hawawezi wakafurahi, wanafanya uadui kila kukicha. Zile dua za watu wengi wanasema Mungu akukinge, Mungu akusimamie, Mungu akutangulie. Imani yangu ndiyo zimenifanya nifike hapa na nitakwenda mbele zaidi ya hapa. Na ishara hiyo inaonekana kutokana na chai ambayo watu wengi wamepata mafanikio ya kutosha. Lakini nikatoa angalizo. Kijana wangu sio mwanasiasa, ni hodari wa kufafanua ili mtu aelewe zaidi, natumia mifano. Nikapiga hesabu, iwe shilingi 15,000. Tanzania kutokana na takwimu ni zaidi ya milioni watu wanaoishi na maambukizi ya virusi vya ukimwi. Hawa ndio wale wako kwenye utaratibu. Chukua watu 70,000 tu, piga hesabu 15,000 mara 70,000. Watu hawawezi wakafurahi. Kuna watu wana nyumba ndogo zaidi ya 2 kwa sababu ya mradi wa HIV na magonjwa mengineyo. Niliambiwa Zanzibar, marafiki zangu wale waliniambia wazi kabisa, Msigwa, tunajua nguvu yako, uwezo wako, lakini sisi tutakula wapi?
Nitarudi Zanzibar, so niliahidi baada ya ziara yangu kwenda Kigoma nitarudi Zanzibar. Huwa nikiahidi lazima nitimize, kwa sababu nafahamu mwanaume mwenye kujitambua huwa habadiliki kauli zake. Mwanaume asiyojitambua huwa anaongea kama kasuku na kama mwanasiasa, hasa wanasiasa, baadhi ya wanasiasa wa Tanzania. Utamuona mtu kavaa tai na koti zuri, kumbe zuzu. Leo anaongea hili, kesho anaongea hili, anawafanya watu mabazazi kabisa. Lakini kwa sababu ana nguvu na yuko sehemu nzuri, atatumia mamlaka yake kuwafanya watu. Kulilinganisha mimi na watu wa namna hiyo ni kosa kubwa sana. Nimeleta furaha kwa Watanzania zaidi ya watu 5,000. Na Alhamis nitaanza harakati zangu za kukutana na watu. Nimeingia leo asubuhi alfajiri, nimeshinda ofisini na nafanya kazi zangu, na kesho nitafanya kazi binafsi. Lakini Mungu akitufikisha Alhamis, basi nitaanza kukutana na wadau wanaonitembelea, tunashauriana na kadhalika. Lakini kwa leo na kesho nitakuwepo ofisini, lakini sitakuwa naongea na watu, nitakuwa nafanya hivyo. Mafanikio kijana wangu aliotaka niyaseme, najisikia faraja au najisikia fahari kuona Mwafrika mwenzangu afya yake inaimarika. Nafarijika juu ya hilo. Nafarijika kuona natimiza ndoto yangu kwa kuwasaidia binadamu wenzangu, hata nikijua au nikifahamu wengi hawalipendi hilo, kama yule bundi aliyotumwa na wale mabazazi kuweka picha yangu na nini. Lakini nilikwenda Arusha kujaribu kusoma historia ya yule mtu, nikaona nikimjibu au nikichukua maamuzi au taaluma nilokuwa nayo nitakuwa sikutenda haki. Manake ukiona mbwa yuko juu ya mti ujue kuna aliyempandisha. Mbwa hapandagi mti. Lakini wewe una haki kwa sababu una mamlaka, una pesa. Lakini kuna mtu hana pesa, hana haki ya kuishi. Njia bora ni ile unayoona wewe tu, aliona yeye sio. Tumia maarifa ya kumshawishi kuwa njia yako ni bora zaidi kuliko njia anayoishi yeye, kwa lugha nzuri na mtazamo mwema. Lakini ukitumia mabavu, maana yake watu watashindwa kukuambia kwa sababu una nguvu, lakini umeshajishushia hadhi yako kwa wale unaowafanyia, kwa sababu umetumia nguvu kuliko maarifa. Tumetumia maarifa ya kuthibitisha tunachofanya. Ndiyo maana kila kukicha watu wanazidi kumtafuta T.R.Msigwa bila bango lolote. Tofauti ya T.R.Msigwa ni kuonesha ufafanuzi katika mitandao ya kijamii. Maana yake tumethibitisha tulichofanya kuliko kusema tulichofanya. Na ndiyo maana tunaalika au tunatafuta, sio kupima kwenye vipimo vya hovyo ambavyo wenyewe waliotengeneza. Ukisoma tafsiri yake kwa kuhamisha kutoka kwenye lugha ya wenzetu tukaja katika lugha yetu, huwezi kupima kipimo hicho. Unasema T.R.Msigwa mimi bado ni positive, kisa vipimo viko hospitali. Tumesikia Zanzibar, bwana mkubwa yule, Mungu ambariki, amesema mbele ya rais wao Zanzibar, amesema wazi kabisa, ni mfano mimi nautumia sana kwenye kauli zangu. Anasema amekuta vipimo sivyo, lakini mabazazi wakamwambia usiseme. Akamwambia kama hatutosema watu watapataje namna ya kubadilisha? Kwa hiyo kuna watu mabazazi katika hili bara la Afrika hawapendi kuona maendeleo au mtazamo mpya kwa sababu ya maslahi machache.
Lakini mkaguzi yule alisema wazi kwa ukweli una gharama zake katika bara la Afrika. Ndio maana Mwalimu Nyerere akasema lazima uwe na domo kiasi, kwa sababu watu hawataki kuambiwa ukweli, kwa sababu kaishaitwa neno mheshimiwa. Kuna mwingine hajui lolote tu, ukimsikiliza anavyoongea Kiingereza, lakini ndio mkurugenzi unafanya nini? Ndio bosi sehemu fulani unafanya nini? Kateuliwa, lakini zuzu zuzu total. Siku moja mimi nimekutana kwa nia njema, nimekutana na profesa fulani. Nilisema hata ungekuwa unamiliki nyuklia, siku tukikutana ukanialika, nitakwambia hustahiki kuwa kiongozi. Msigwa hana chochote bwana, Msigwa anachanganya ARV na dawa yake. Ndio mara ya kwanza mimi namuona. Nikashtuka. Kaambia wewe ni profesa. Sasa nikasema kama umeenda shule una akili hizi, basi uenda shule atakuwaje? Unaweza ukathibitisha? Si ndio tunavyosema. Lakini ndio kateuliwa huyo kwa sababu ana cheti kinachoonyesha yeye ni profesa. Sasa tunaposema tuna wasomi wengi hawana tija kwenye taifa, hatumaanishi sisi tunaingia kwenye siasa. Tunazungumza ukweli ulio wazi. Ukweli ulio wazi. Mimi nazungumzaga kwa nia njema sana pale kwangu. Wenzangu wale wamesoma sana, wana mavyeti makubwa sana pale. Sasa mara umeme pap unakatika, inatulazimu tuwashe nini simu, kuna torch kwenye simu, tunakula kwa torch. Sasa nikamwambia ingekuwa si mtoto wa Kichina, maana yake mpaka leo tungekuwa tunawasha koroboi. Vipi mimi nikuone wewe ni msomi hadi leo tuko kwenye hali hii? Unanishawishi vipi mimi niamini wewe umeenda shule? Unaweza ukawa umeenda shule ukamaliza shule, lakini maana halisi ya shule huna. Hutaki kuambiwa ukweli. Ukiambiwa ukweli unavimbisha mapua, unabambikia watu. Nini faida? Na mtu tamamu umsikiliza mpinzani wake vizuri ili aone namna gani mapungufu yale anayafanyia kazi na lile jambo liondoke. Lakini ukimwona zuzu anatumia nguvu kuliko maarifa, atamwataki na kumshambulia kwa sababu hana maarifa. Hili ndio tatizo kubwa lilikuwa katika bara la Afrika. Na msifikiri ni Tanzania tu. Mimi nimealikwa nchi nyingi za Afrika, nimekwenda, nimeyaona hayo. Mzuzu hospitali yao kubwa pale nilikwenda, namuuliza vipi wewe unafanya hiyo? Akaambia Msigwa, tufanye nini wakati bwana mkubwa ndo kaisha sema. Unamueleza, asema nyie endeleeni hivi. 70% kwa macho yangu hospitali ile, nimeitwa na daktari pale, aliniita nikamtembelee. Mimi dhamira kwenda kule nilienda kuwashukuru kwa sababu nchi ile ina redio ikawa inaitangaza 4A9 bure. Nikasema nitakwenda kuwashukuru. Nikaenda. Sasa wale wakamwambia daktari, daktari akaniita. Nikaenda hospitali, nikashuhudia kwenye watu 100 zaidi ya 70% wote ni positive. Lakini nikashindwa kuvumilia, nikamwambia bwana, hichi kipimo hebu tukitizame. Akaniambia Msigwa, hata ukiona mapungufu bwana mkubwa ndio kaisha sema, hatuna jinsi. Sasa leo mtu anapiga simu na kuambia Msigwa, Bioline imesema mimi ni positive. Tena ananitumia kwa WhatsApp bila uoga. Ndio vipo. Kila kilichokuwepo ndo kinastahiki. Sasa ukiamua kutupiga vita, tupige vita tu, lakini sisi tunaamini kwa sababu tunafanya jema, tutafanikiwa tu. Huko nyuma 4A9 ilizuiliwa kabisa kusajiliwa, lakini tukakaa kwa utaratibu tu kimya, Alipokuja hayati, niliambiwa na Masai mmoja ananiambia sema hayati. Na mimi leo nasema hayati John Pombe Joseph Magufuli. Tulimpa barua na huko nyuma tulikwenda na niliitwa Ikulu nikathibitisha, na pesa nilizopewa za pongezi badala ya kuingia mkono wa kulia zikawekwa mkono wa kushoto na wasomi wenu. Lakini nilikuwa mtulivu kwa sababu nilikuwa naamini, na hapo ndo nilipokataa kuomba pesa au kuomba msaada. Nilimwambia Mungu, imetosha. Sasa kama huyu ana cheo hichi, ana nafasi hii, anamdhulumu T.R.Msigwa, tena akapewa pesa ndogo za watu 10. Nafikiri ananifuatilia, ananiona. Vipi unaenda hija na hujalipa deni bwana? Hija imekuwa picnic. Hao mashehe wenu wa njaa njaa mnawaita, wanawakubalia kila mnachotaka kuambia. Huwezi kwenda kuitika wakati bado una maovu unafanya. Ndio maana hakuna mabadiliko. Mtu anakwenda sehemu tukufu, sio kama kaenda Kariakoo, ana mazingira mazuri, lakini uso hauna tabasamu, uso umekunjama kama bondia. Unashindwa kumuelewa huyu mtu vipi, ana maisha mazuri, ana gari zuri, lakini nuru hana. Anakaa kwenye AC kama ya Msigwa hapa, lakini nuru hana. Ni changamoto kubwa. Kwa hiyo hatufungamani na siasa, wala si muumini wa siasa hata kidogo. Nilisema na niseme tena, labda hilo kinaambia tokea hayati ndo tukafanya sisi 4A9 kusajiliwa baada ya kupeleka ushahidi kwake. Lakini huko nyuma nilishaitwa mpaka Ikulu nikathibitisha hakuna chochote kilichofanikiwa. Kilichofanikiwa ile zawadi niliyopewa ikakatwa na bwana mkubwa. Na nikamwambia bwana, ile hela yangu sikupata bwana. Nikabaki tumwachie Mungu. Lakini kila zama na kitabu chake, alisema mzee wetu aliyowahi kututawala. Na yeye tuseme hayati. Sije nikaambiwa mbona kusema hayati. Haya, nimesema hayati. Kila zama na kitabu chake. Ilipokuja zama ya Magufuli, alivyoona ukweli ule, dawa ikasajiliwa. Lakini tunaamini katika kipindi hichi yanaweza kawa makubwa zaidi. Lakini kwa nini tuhangaike kuomba au kutaka wakati hawa ni Watanzania? Leo Malawi inafunguka. Vijana wa Kiarabu wameniambia, T.R.Msigwa, tunakuhitaji ufungue kila kitu, sisi tutafanya. Nimeambia kwetu sio kama tuna matatizo, kwetu hatuna matatizo. Mimi kuishi huku kwenu ndo tatizo. Nishazoea mihogo yangu, nishazoea tabu za kwetu, itanipa wakati mgumu kuzoea huku. Lakini mimi mkulima, chambo cha Wazanzibari, mtu na mtue. Huwezi kuwacha watu kule, wewe huko huko unapiga simu tu, haiwezekani. Kwa nimewakubalia kama baada ya mwezi wa 9 tutaanza kuiteka vizuri zile falme za Kiarabu. Nikiwa hapa kama ninavyowasaidia watu mataifa mengi, nikiwa hapa itokee tu kwenda kupumzika mara moja, lakini sikuhamia huko. Ila wataotaka vijana wangu kwenda huko nitawapeleka wakafanye kazi huko, kwa sababu napewa watu zaidi ya watu 6 kutoka kwenye mkono wangu. Lakini tunahitaji mtu mwenye akili madhubuti, sio cheti. Mimi sitaki cheti. Tunahitaji mtu madhubuti mwenye kujitambua. Si tumefika hapa bila kusaidiwa na mtu bwana. Ni Luteni Kanali Ndovi peke yake, Mungu amweke mahala pema, ndio alitoa tiketi ya mimi kwenda nje ya Tanzania peke yake. Nilikuwa nimekwama tiketi, aliposikia asema haiwezekani bwana ukawe tiketi. Akachukua tiketi akaniambia ruka, nenda. Huyo ndo tunamuona. Ajitokeza mwingine, na yeye ni kama kulipa shukurani. Akatoa hela, watu wakakata zile hela. Msigwa atuendelea. Leo Msigwa akiweka klipu dakika 10 tu watu 2000.
Wajisemia Wazanzibari dogo hilo. Tumefikia hatua nzuri na si watu wa kujimwambafai. Naendelea kutoa wito, kama yupo mtu ambaye hajafanikiwa, tafadhali tuzungumze, tuonane. Na umetumia vizuri. Unaweza kutumia vizuri, unasema ukufanikiwa. Hapana. Research yangu kama haikufanikiwa, maana yake sikuwaomba watu wanaoishi na VVU wamchague mtu fulani, na si kosa wakati ukifika. Nitachoweza kusema tutumie maarifa au tuwe watulivu, tuwasikilize wakubwa wanaponadi sera zao kwa utulivu. Yule utakayeona wewe anastahiki, mpe nafasi au shirikiana naye ili mfikie kwenye lengo bora. Kijana, sidhani kama na hili nalo linakuwa ni la kisiasa. Leo nafafanua yale niloulizwa na kijana wangu, rafiki yangu na mtu wangu wa karibu. Najua huenda kuna watu kama hao ni wengi zaidi, lakini tunaamini tupo kwenye utawala makini. Tunaamini na tumeona mama ambaye anatutawala, Amiri Jeshi Mkuu wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, kwa mtazamo wangu ni mtulivu, kwa mtazamo wangu hatetereki. Naamini anaweza akalifikisha taifa sehemu bora zaidi. Hii ni imani yangu, lakini sijasema mchagueni au mfanye hivi, la. Naamini wakati ukifika, kama atapitishwa na chama chake na utaratibu wa kila chama utampitisha mtu wao, watu watachukua hatua madhubuti. Ila mimi nafanya research yangu binafsi, ni yupi anastahiki tumuongezee nguvu ili aweze kututawala vyema. Nikifanikisha nitasema, huwa sisemei jikoni, naita vyombo, nazungumza, natoa na ushahidi na nilivyoona mimi, sio nilivyosikia, nilivyoona mimi. Na mimi kwa sababu na watu wengi, kuna clip kijana alikuwa ananionyesha, clip moja watu 100,000 na kitu, inanifanya niwe madhubuti zaidi au niwe makini zaidi, kwa sababu nafuatiliwa na wengi, nina ushawishi mkubwa. Nitatumia ushawishi huo kama research yangu itaniridhisha nilifanye hilo. Lakini katika upande wa dawa tumefanikiwa kwa kishindo. Chambo cha rais wetu aliyokuwa yani hayati, chambo cha Masai anasema sema hayati. Na mimi leo nimekuwa mtiifu, najaribu kunukuu yale niliyoambiwa niyaseme ili wanaosikiliza wasema Msigwa tukimshauri anashaurika. Alhamisi nitakuwepo kama kawaida, nitaendelea kupokea yule anayesema bwana mimi sijafanikiwa, tuone hajafanikiwaje, na mvua zikianza tutajipanga vyema kuona namna gani tunawasaidia kwa haraka zaidi. Na mwezi wa 9 Mungu akitufikisha na akituwezesha, tutawasili mkoani Kigoma kuhakikisha tunapanda kwa kiwango kikubwa, kwa sababu sijimwambafai, ndio ukweli ulivyo. Sayansi ya kimagharibi tuitafsiri vyovyote vile, hakuna sindano zinatarajiwa nafikiri kuja katika nchi nyingi za Afrika. Sidhani kama kwetu zitafika. Zikifika itakuwa vyema, utachagua kumeza kidonge au kidonge kitaondoka, itabakia sindano. Lakini mimi T.R.Msigwa Amerika, Nimejua sindano toka Amerika. Ndio watu wa kwanza kuniambia Msigwa tuko hivi. He, wenzetu kulikoni? Wakanionyesha sindano. Unachoma tako moja tako lingine. Mimi nilikuwa sijui kama kuna dawa ya kuongeza makalio. Ananiambia Msigwa usababisha hivi ni hizi sindano. Binadamu kumuumba wewe, lakini binadamu anabadilika bwana. Ukimtizama picha yule binti, sura yake chambo cha Zanzibari, mashallah, sura nzuri, lakini hiyo miguu, kama dada yangu mmoja akaja hapa, ana nundu kama ya ng'ombe, tumbo, miguu hana. Kwa hali hii ungekuwa hujaolewa, huoni kama ni changamoto kubwa? Watu wanataabika, watu wanateseka, na kimbilio lao ni T.R.Msigwa. Kwa hiyo ule mstari kuushusha hata kufika kwenye wiki. Mtu mmoja alikuwa ananiambia kuna kile kipimo cha mate. Waamerika wenyewe wameandika ukitumia unaweza kama unatumia karanga ukipima kile usifanyi, usiweze ikatoa negative wakati sio. Kuna mtu mmoja akanipigia simu anasema T.R.Msigwa, kuna dawa ukila inakuwa positive, negative, lakini mwendo mdundo. Nikamwambia kuna aina fulani ya vidonge, kuna aina fulani ya maziwa, sipendi kuyataja vitu, ukinywa inakata ile asidi yake ile inayayusha, damu haisomi, ni tofauti na T.R.Msigwa. Hakujibu tena wala kulizungumzia tena hilo. Hatukuleta kuondoa ule mstari kwa maana ya muda tu. Kama mtu mmoja leo kaniambia miezi miwili alikuwa negative, leo ukapima kwenye bioline positive. Nikamwambia nenda kanywe kahawa, endelea na maisha yako. Namaliza mazungumzo yangu machache kwa nukta mbili muhimu. Nukta ya kwanza, tuzungumze na T.R.Msigwa kupitia 0752 819047 au 0713 646691. Tunaweza kuzungumza kama una swali, kama una mchango wako, kama ndugu yangu huyu wa leo sijatulia kaniwaza hilo maswali yake, nafikiri nimeyafafanua vizuri. Naamini hata kesho tutakutana kwa uwezo wa Mungu, atasema Msigwa nilikusikia kwa lengo jema. Sisi tukishapata ile miezi mitatu, kwa maana miezi mitatu ikiwa hakuna ule mstari, miaka saa 8 usiku niamshe na profesa wako kutoka popote pale, atachemka yeye, sio mimi. Na nitatetea, sina nguvu tu ya kiutawala, lakini kama ule mfano wa advocate, hakuna atakayesema wewe ni positive. Kama msomi yupo, mimi nipo Magomeni, sina ulinzi yote, napatikana. Tukija ukiniambia Msigwa upo, tutazungumza. Weka meza, weka mada mezani. Kama kweli ulienda shule, weka mezani. Usisemei kwenye mitandao usutwa usutwa. Mimi nipo Dar es Salaam. Niliitwa Ikulu, nilienda. Niliitwa sehemu zote zinahusika, nilikwenda na wakakosa hoja. Sijimwambafai, ndio ukweli. Sijimwambafai hata kidogo. Sio dhamira yangu hiyo. So mimi naamini Mungu ndo anamuinua mtu. Wakati nilikuwa nasoma Zulekha historia yake ya Yusuf, Yusufu alikuwa dhalili, lakini baadaye akawa mtu mkubwa. Ni Mungu ndo alivyotaka, naamini hivyo na imani hiyo. Ndio maana sishawishiki kwenye maneno ya usutwa usutwa ya hovyo hovyo, hapana. Kesho ni siku nyingine tena, naamini tutazungumza mengine kama tutayapata, kwa sababu simu ni nyingi na watu wananitafuta, napata ya kuzungumza kutoka kwenye vinywa baadhi ya Watanzania na wasiokuwa Watanzania. 4A9 inazidi kupenya Afrika kwenye masikio ya baadhi ya ndugu zetu walio katika Afrika. Nchi nyingi zinafunguka, DRC, Malawi, Msumbiji wameona njia pekee suluhisho ni T.R.Msigwa.
Namaliza kwa kumshukuru Mungu, lakini kukumbusha kama kwa dhati ukithibitisha tutalitatua tatizo hilo. Kuna vijana watatu, nina ushahidi, tena si mmoja. Kuna kijana wangu mmoja alifanya mema sana kwangu, na tumejuana kwenye haya mambo ya 4A9. Siku moja natoka Singida, yeye yuko Dodoma. Akaniambia, bwana, tukutane Dodoma. Nikamwambia sawa, na mimi napita natoka Singida na kuja zangu Dodoma. Pale sio parefu sana, kama wakubwa wale wa barabarani hawajakusumbua. Tukakaa pale Dodoma tukazungumza. Nilichomwambia ni kimoja tu, nilimwambia anachoweza au yani mtu ambaye tuseme mtu lugha nzuri ni Mungu tu, sio kitu kingine. Nikamwambia kwa nini? Nikamwambia mimi nakupa vidonge viwili, meza hivi vidonge. Akameza. Nikampa miaka 4, virus wa kupanda wala akaoa mwanamke hana virus, tukapata mtoto hana virus, ana miaka 15. Yaani msomi mzuri, ukimuona hana changamoto yoyote. Kwa hiyo nikibahatika kwenda mkoani Kigoma nitawapa yote, nitaimwita tu, wala sio hela wala sio nini. Tunastopisha na upati maambukizi ya zina kwa namna yoyote ile. Hali swala haliwezekani. Nitatoa zawadi hiyo kwa watu watano. Sisemi yupi huyu huyu. Na mimi na watu wengi sana, marafiki zangu wengi sana, na wengi wanaoniomba, hata wengine wananipa hela nyingi tunakataa, lakini nitatoa hiyo kwa watu watano. Tukimaliza harakati zetu za kliniki yetu, tutaanzisha utaratibu wa chanjo. So hawa wakishapata miezi mitatu hawana ule mstari, asirudi tena, aendelee na maisha yake. Hakuna kinachoshindikana, ni kutojitambua na kuishi kwa ndoto za watu. Hiyo ndio ipo, na ukibaraka tu mtu kwa sababu ana cheo, sababu ana nini, anazungumza mambo ya hovyo, anatumia cheo chake vibaya, lakini hakuna kinachoshindikana Afrika. Afrika tuna kila kitu. Tatizo ni uelewa na kutojiamini, ndio changamoto kubwa inayowakabili ndugu zangu wa Afrika. Mungu ibariki Afrika, Mungu mbariki T.R.Msigwa.